Karibu sana Ngasa Online TV, ikiwa leo ni Februari 4 ya mwaka 2022, nikiwa ninakuletea magazeti katika kurasa za mbele. Jina langu ni Abdallah Juma. Moja kwa moja ninaanza na gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa, Polepole pasua kichwa, apinga uchifu, asema ni kuendekeza ukabila. Chifu Wanzagi ampasha, asema hakufundwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Paul Makonda asakwa kwa tochi, ashindwa tena kutokea mahakamani. Samans kuwekwa magazetini. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Raia Mwema. Wafanyakazi Mtanzania walipuka, wadai mafao shilingi bilioni 3.4, wampa mwajiri siku 14, wamwomba Samia awasaidie. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3. Sabaya hajui iliko kwa Mrombo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Raia Mwema. Mtazamaji, nikiachana na gazeti la Raia Mwema na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, Samia taja vipaumbele vinne kwa sekta binafsi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 17. Viongozi wa dini walaani ongezeko mauaji. Viongozi wa dini nchini wamelaani vitendo vya mauaji ya kikatili vinavyoendelea kutokea ambavyo wamedai sababu kubwa ni ukosefu wa maadili, imani za kidini pamoja na umaskini kwa jamii. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Kikwete ampongeza uimara kuongoza nchi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi atumbua mabosi watano. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Sheria kurekebishwa kudhibiti ugaidi fedha za haram. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 17. Serikali eleza njia mbadala kusambaza umeme. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Kikwete atoa neno utendaji wa Samia. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. CCM yaweka mtegoni vigogo wa halmashauri, ya shangaa kilomita 5 kujengwa miaka 5. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Mgomo wa mabasi ulivyotikisa Iringa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Naibu spika kujulikana Februari 11. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Sabaya adai kesi yake ni ya kubambikizwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe, mtazamaji, na kamata gazeti la Majira. Habari kubwa, Rais Samia hakuna viongozi wa dini, ni kwa kuitaka mahakama kutenda haki. Washauri kesi zinazonyimwa watu haki zifutwe, wadai zinachangia msongamano wa mahabusu gerezani. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Watoto kutoa maoni uboreshaji mitaala. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3. Watu 26 wafariki kwa radi Kongo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19. Madiwani Kilindi wapisha bajeti ya TARURA. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Viongozi wa mpito machinga lawamani. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mpango mkakati wa kukomesha mauaji waja. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mtazamaji, ninakamata gazeti la Uhuru, kweli daima. Mtazamaji, ninakamata gazeti la Uhuru. Habari kubwa, Musoma yageuka kijani. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwasili mkoani Mara leo kwa ajili ya kuongoza wanachama wa CCM katika kilele cha maadhimisho ya miaka 45 tangu kuzaliwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Naibu Spika kuchaguliwa Februari 11. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Kikwete ataka umakini CCM kwenye uchaguzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mpango wa miaka 10 kumwenzi Nyerere wazinduliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Warioba ataja siri tatu za CCM kuwa chama cha mfano Afrika. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Machifu wakemea wanaompinga ushirikiano wa serikali. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Mtazamaji, nikiachana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Jamvi la Habari. Asilimia 64 hawajui kusoma kuandika Ngorongoro. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania mapambano Uviko 19. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Machifu Mara wa mjia juu Polepole, wasema Kupinga kwake machifu kuna nia ya kuvunja umoja wa kitaifa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi atumbua vigogo wizara 3. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Mtazamaji, nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Wamachinga. Shirika la fedha kimataifa IFC kushusha neema kwa Wamachinga. Mkurugenzi mtendaji wake akutana na kuzungumza na Rais Samia Ikulu, apongeza kwa kusimamia maendeleo ya nchi na kukuza uchumi, ahaidi pia kuwawezesha kiuchumi wanawake wanaofanya kazi sekta binafsi. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Wamachinga. IGP apangua baadhi ya makamanda mikoa. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Wamachinga. Serikali kuadhimisha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Wamachinga. 40 wakamatwa mauaji Kilindi, ni maelekezo ya kufuatilia waliohusika na mauaji ya watu 6 katika mapigano ya wakulima na wafugaji yaliyotokea Kilindi mkoani Tanga Januari 20. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Wamachinga. Mchengerwa kukutana na wadau sanaa kujadili changamoto. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Wamachinga. Mtazamaji, hivyo ndivyo ninavyohitimisha magazeti ya leo, ikiwa nimekuletea magazeti kupitia kurasa za mbele. Ni kusihi tu usisahau kusubscribe ili uendelee kupata magazeti kila siku asubuhi. Nitakuwa ninakusogezea hapa kupitia Ngasa Online TV. Jina langu ni Abdallah Juma, tukutane tena wakati mwingine.